Duniani watu wamejawa na mapenzi makubwa sana na magari aina ya Ford Bronco kutokana na combination yake ya good look, off-road prowess na cool sheer factor. Ila ubaya ni kwamba sio kila mtu anaweza kupata nafasi ya kuendesha Ford Bronco kwa sababu Ford wenyewe hawazipeleki hizi gari kwenye nchi zote, labda iwe ni special import, yani kusema utafute Ford Bronco kwa Tanzania ni mtiti sana. Ila usijali, hata kama hujawahi na hautowahi kuendesha Bronco, mimi nipo hapa kukupa habari kuhusiana na Ford Bronco ambayo ni convertible. Unaweza kutoa milango, ukatoa roof, lakini pia ukatoa wasiwasi moyoni ukiwa unaendesha. Nitakwambia kwa nini. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Na karibu sana, leo nakwambia kuhusiana na Ford Bronco, moja kati ya gari ambayo ni gari kali sana. Na of course special thanks kwa Autotrader UK, ambapo hizi source ya hizi video clips ni za kwao kutoka kwenye YouTube channel yao. Nenda kwenye YouTube sasa hivi, search Autotrader, utaona pale kuna channel ambayo inazungumzia magari peke yake, zinafanyika review kali sana. Mimi kitu kikubwa ambacho napenda kuhusiana na Autotrader bwana ni cuts, jinsi ambavyo wana cuts, wanapiga picha zao kwenye review ya magari ambayo huwa wanafanya. Of course ni channel moja kali sana. Hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea habari kutokea Autotrader. Bana, karibu sana. Nataka nikwambie kuhusiana na Ford Bronco. Hii ni gari kutoka Marekani, naweza kusema ni gari ambayo inashindana kwa 100% na Land Rover Defender pamoja na Jeep Wrangler, kwa sababu gari zote zinakuja na option mbili ya milango miwili ama milango minne. Ila hii imekuwa ni kali zaidi kwa sababu yenyewe ni convertible version, kitu ambacho hakipo kwenye Defender. Nitakwambia convertible version ni kitu gani. Ila kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi nimekipenda kuhusiana na Ford Bronco bwana ni design yake. Mtu ambaye amehusika kudesign hii gari ni bwana anaitwa Morey Callum, ambaye ni kaka wa Ian Callum. Kama ulikuwa mjui Morey, huyu ni mtu ambaye amehusika kudesign magari ya Ford GT yale supercar, na kama ulikuwa mjui Ian, Ian yeye amehusika kudesign magari yote ya Aston Martin pamoja na Jaguar pamoja na ile F-Type. Kwa hiyo Morey kaka wa Ian ndio ambaye amehusika kutengeneza ama kudesign hii Ford Bronco. Kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda amekifanya Morey bwana kwenye design, kwanza ukiangalia kwenye ile sehemu ya mbele, sehemu ya nose pale, ukiangalia kwenye grill pale hakuna mbwembwe nyingi sana. Kumewekwa pale logo moja ambayo ya bold imeandikwa Bronco kubwa. Ukiangalia kuna taa zile za LED ambazo zimekaa vizuri kama O katikati zimekatwa hivi, imekaa poa kinoma noma. Na kitu kikubwa pia ambacho nimekipenda kwa mbele, ameweka solid metal bumper, yani kuna bumper ambayo ni ya solid metal imewekwa mbele pale, kitu ambacho nimekipenda sana kwa sababu ukiwa umeingia katika off-road, kama unagusa vitu vigumu ama vitu ambavyo vinafanya bumper iharibike, kwa hiyo gari yako inakuwa haiharibiki kwa urahisi kwa sababu ile bumper yake ni solid metal. Bwana, hiki ni kitu ambacho kwangu nimekipenda sana. Na kitu kingine ambacho kipo kwenye hii design bwana ni katika upande wa body. Hii gari ukiangalia imekaa juu, yani ni ndefu sana. Sio ndefu sana, ndefu kwa wastani, ni kama vile ni kama labda kwenye V8 fulani hivi ama kwenye Defender urefu wake. Tairi zake ni kubwa, zimekuwa kama vile zimemeza rimu. Ile rimu ni rimu ambayo ina ukubwa wa inchi 18, lakini sasa tairi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tairi yenyewe ni kubwa, shock up ni kubwa, gari iko juu katika kiwango ambacho unaweza ukaingia off-road vizuri kabisa. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda kwa asilimia kubwa sana. Na ukienda kwenye upande wa nyuma kuna taa zake ambazo ni taa zimekaa vertical, lakini pia kuna boot pale yenye ukubwa wa lita 1100. Hii ni boot ambayo nimependa jinsi ambavyo unafungua mlango wake. Mlango wake ni mgumu kidogo, yani ni mzito, sio mgumu, ni mzito ule mlango ambapo ukitaka kuufungua. Sasa ili usikupe tabu, unatakiwa kufungua kidogo tu alafu unaachia. Kuna ile hydraulic damper ambayo yenyewe automatic inavuta ule mlango taratibu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kingine nimekipenda. Ukiangalia kwa nyuma kuna spare tire ambayo imewekwa pale vizuri kabisa. Kwenye spare tire pale kuna kamera pia kwa ajili ya kuangalia vitu vya nyuma, na pia kuna ile high level black light ambayo imekaa juu ya ile spare tire. Ni kitu ambacho nimekipenda sana. Kwa nje haina vitu vingi sana, imekaa simple poa, yani Morey Callum amefanya kitu ambacho ni kitu simple sana, sio kitu ambacho ni complicated kwa nje. Kwa nje imekaa poa. Ila sasa ukiingia ndani kwenye upande wa ndani, upande wa dereva, of course hii ni gari ambayo kwa asilimia fulani inafanana kabisa na Defender ile, anaweza kusema Defender V8. Ukiangalia kwenye dashboard pale, ukiangalia kuna zile grab handles ambazo zimewekwa pembeni kama mtu anataka kushikilia ukiwa labda kwenye off-road, ukiwa safarini, zimewekwa pale hizi handle upande wa dashboard mwisho na mwanzo, kote kote kumewekwa hizo grab handles. Lakini pia jinsi ambavyo imewekwa katika ile dashboard yake pale kuna ile infotainment screen ambayo kama unataka kuangalia movie, kusikiza muziki, kucontrol baadhi ya vitu, pale pale umewekewa infotainment screen ambayo imekaa poa, simple. Hiki ni kitu ambacho kimekaa poa sana. Lakini pia kuna ile center console. Center console yake bwana pale imekaa poa, kubwa. Yaani ukiangalia ni kama vile Defender ambavyo Wamedesign. Ila hii sasa kitu ambacho kipo, ukitaka kucontrol milango, kwenye milango sio kushusha vioo, kufungua hizo side mirrors nini, kila kitu unakifanya katika ile control center hapa katikati, kwa sababu ile milango yake ni milango ambayo unaweza kuitoa. Ndio maana nikakwambia ni convertible. Nitakwambia baadaye hiyo habari ya kutoa milango. Kwa hiyo katika mlango wake Ford Bronco hakuna button ya kushusha kioo wala kupandisha kioo. Kila kitu na control katika hii control center hapa. Hicho ni kitu ambacho nimekipenda sana. Kwa ndani inaingia idadi ya watu watano kama ukichukua hii ambayo ina milango minne. Ukichukua yenye milango miwili inaingia watu wanne, kule nyuma wanakaa wawili na mbele wawili. Ukienda kwenye upande wa nyuma pale, siti zake zimekaa vizuri, yani refinement yake iko vizuri, mtu unakaa unajiachia vizuri kabisa. Kuna sehemu ya USB, lakini pia kuna sehemu ya outlet ambayo ina volti 110, kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kama uko kwenye kampeni zako nini, unaweza ukaitumia hiyo kwa ajili ya kuplug baadhi ya vitu, au hata kama ukiwa unasafiri una laptop yako, volti 110 ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukachaji hata laptop nini, simu, vitu vingine ukaendelea kama kawaida. Ila kitu kikubwa ambacho kipo bwana kuhusiana na hii gari bwana ni convertible. Nimekuambia hii ni gari ambayo imedesigniwa, unaweza ukaitoa ile milango, lakini pia unaweza ukatoa roof. Ile roof yake ukiwa kwa ndani ukigusa ni kama kitambaa tu. Endapo ukiwa unaendesha spidi kubwa, kama umefunika roof, utaona ile roof kidogo inapiga kelele, kwa sababu ni kama vile turubai tu ambayo ni ngumu. Sasa kitu ambacho kipo, unaweza ukafungua ile roof ukafunga vizuri ikawa iko wazi. Unaweza ukaitoa milango yote minne pamoja na ule mlango wa nyuma, yani ikawa ni gari ambayo iko empty kabisa, haina milango. Ila kitu kikubwa ambacho nimekipenda, jinsi ambavyo wametengeneza Ford wenyewe ile milango, kuna vitu vyake rasmi vya kutolea. Kwa hiyo unafungua tu ule mlango kikawaida, na hata ile sehemu ya electric, kwa sababu kuna wires za umeme ambazo zinatoka katika gari kuingia kwenye mlango, kuna sehemu tu ina plug. Kwa hiyo unatoa tu kawaida zile nyaya zake unazitoa tu kawaida, unatoa mlango unaweka pembeni. Ila kitu kikubwa ambacho sasa unatakiwa kuelewa, pale ambapo utatoa hiyo milango, unatakiwa kujua unaiweka wapi, kwa sababu hakuna sehemu ya kuhifadhi ndani ya gari. Kwa hiyo labda uwe na sehemu yako nyumbani unaweka vizuri kabisa. Sasa hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kipo katika Ford Bronco. Mimi natamani ningekuwa nakupa experience ya kuendesha hii gari ikoje, lakini mimi sijaendesha hii gari, kwa hiyo sijui hata ukiwa unaendesha ikoje. Ila kitu ambacho nimekisikia wakati Auto Trader wanafanya review ya hii gari, wamesema ya kwamba hii ni gari ambayo hata ukiwa umetoa kila kitu bado refinement yake iko vizuri sana. Hiko ni kitu nadhani ni kitu kikubwa sana. Ila kwangu kitu ambacho nimekiona so far, ukiwa umetoa milango kila kitu, ni gari ambayo inakupa nafasi ya kuendesha kwa uhuru, kwa sababu unaona kila kitu. Chini unaangalia umepaki vipi, kama hapa kuna jiwe, kuna shimo, nyuma ukiangalia unaangalia, kama ukiwa unarudi reverse unaangalia kila kitu. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye sio mtaalamu sana kuendesha gari, anaweza asipate tabu sana akiwa anaendesha hii gari. Ni gari ambayo ina gearbox ambayo ni 10 speed na inapatikana katika version mbili. Kuna nyingine ambayo ni manual, ukitaka manual unapata, ukitaka automatic pia unaipata Ford Bronco. Na hii gari bwana, ubaya haipo katika mfumo wa V8, yani huwezi kupata Ford Bronco ambayo ni V8, inapatikana katika V4 ama V6. Kwa mfano hii unayoiona hapa, hii ni V4 ambayo ina lita 2.3 ikiwa na horsepower 300. Ukitaka V6 unaipata ikiwa na lita 2.7 ambayo inaenda mpaka kwenye horsepower 330. Sio mbaya sana kwa gari kama hii, kwa sababu hatuhitaji spidi kubwa. Hii ni gari ambayo ni gari fulani ya kuendea sehemu fulani, nadhani sio lazima iwe na spidi kubwa sana. Sasa hii ni gari ambayo ukiwa unaendesha inakupa ruhusa ya kuendesha katika modes tofauti. Ila kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda, unaweza ukaendesha katika all wheel drive, lakini kuna kitu kinaitwa trail turn assist. Kama ukiwa katika sehemu ambayo ni sehemu ndogo unahisi huwezi kukunja kona, basi ukiwa umeweka hiyo mode, yani weka all wheel drive and then turn on trail turn assist, inakupa nafasi ya kuweza kuzunguruka hata kama ni sehemu hiyo hiyo, yani ukazunguruka, ni kama vile gari inazunguka pasipo, yani kama vile sijui niseme gari ya kuchezea umeiweka chini, kwa hiyo unaizungurusha tu na mkono sehemu hiyo hiyo, kwa hiyo inakupa nafasi ya kuzunguruka hapo hapo. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Bana, ni moja kati ya gari ya heshima sana. Asante sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutokea kwangu. Bana, asante sana. Hii inaitwa Ford Bronco.